Ushindi mkubwa kabisa huanzia na kitu kidogo sana, jambo ambalo huenda wengine wakaliona dogo au la maana. Marcus Frind, kijana wa kawaida kabisa kutoka Canada, aliamua kujitengenezea tovuti ndogo ya kutafuta wapenzi mtandaoni. Ilikuwa inaitwa Plenty of Fish. Hakuwa na mfadhili, hakuwa na timu kubwa na hakutumia miezi mingi kupanga. Kwa siku 14 pekee, yaani wiki 2, akiwa peke yake kwenye kompyuta yake, aliweka tovuti hewani. Alitaka tu kuongeza kitu cha kuvutia kwenye CV yake. Lakini kinachoshangaza ni hiki: mradi huo wa kujifurahisha uliwavutia mamilioni ya watu duniani. Kadri muda ulivyopita, ndivyo Plenty of Fish ikakuwa zaidi ya matarajio yake, na miaka michache baadaye Marcus aliiuza hii tovuti kwa zaidi ya dola milioni 575 taslim, kutoka kwa kitu kidogo hadi kuwa mojawapo ya majukwaa makubwa zaidi ya uchumba duniani. Plenty of Fish. Hii hapa inatufundisha kwamba huwezi kusubiri kuwa na rasilimali kubwa ndio uanze. Mara nyingi kinachohitajika ni kuona tatizo halisi, kufanya hatua ya kwanza kwa ujasiri na kuendelea kuboresha. Wazo dogo linaweza kukua na kuwa kitu kikubwa kama linasogea kwa kasi na linagusa maisha ya watu. Fundisho tunalopata kutokana na motisha hii ya Jumanne ya leo ni kuwa usikubali kutekwa na wazo la kusubiri wakati sahihi au kuwa na kila kitu kimekamilika. Mm-mm. Kila kitu kikubwa tulichonacho leo kilianzia kwenye hatua ndogo. Wenyewe wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, so uongo ujue. Anyway, hiyo ndo motisha ya leo ndani ya Big City Breakfast.